Ati kuna kujificha, tujifiche kwa lipi yani? Mna pembe? Hakuna mtu ajifiche. Ati wajificha, tujifiche kwa nani? Kwako wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba, ma ta'udduna ash-shahida fikum, nyinyi mwamuhesabu nani shahidi kati yenu nyinyi? Mtu aitwa shahidi nani? Masahaba walikuwa hawajui kama Allah ndio shahidi pia, walikuwa hawajui kadha. Wakajibu nini? Qalu ya Rasulullah, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid. Umeelewa sasa? Sasa sijui nani mbahlulu wa chuoni. Wewe mwenyewe utasema bahlulu wa chuoni hawaelewi. Hawa masahaba ambao ni Arabun aqhah, ni Waarabu wa kisawasawa, waulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma ta'udduna ash-shahida fikum? Qalu ya Rasulullah, man qutila fi sabilillahi fahuwa shahid. Alafu uje utuzungumzie, yani unataka kuchezea watu akili namna hiyo baba? Basi hivyo sasa sisi tukufundisha kitu. Wale waliohudhuria vita vya Badr utasema hadha mimman shahida badran, usemi hadha min shuhadai Badr. Haa, ikiwa hakuuawa katika vita vya Badr wasema hadha mimman shahida badran. Hamza alihudhuria vita vya Badr akapigana na ushujaa kisawasawa, wakashinda, lakini aliuawa katika vita gani? Vya Uhud. Hamza aisabika ni katika shuhada Uhud. Na wewe ukaja ukasema Hamza ni katika shuhada Badr. Ndugu yangu wewe, kama ni katika mtihani ushakula rongi baba, au mwalimu akuhurumii. Yani utakuwa wewe umefika upeo wa kutojua na ujinga. Yani wewe hujui kama Hamza aliuawa katika vita vya Uhud. Kuna mtu ambaye yujulikana zaidi aliuawa katika vita vya Uhud kama Hamza radhiallahu anhu warda. Kwa hakuitwa katika shuhada Badr, ameitwa katika shuhada Uhud. Sababu sasa hii wazungumzia kitu kingine hapa. Alafu pia waweza kutumia lugha hii nyingine ambayo pia ukiitumia itakuwa sawa. Ungesema na hakuna Tarim kule, hakuna sahaba alizikwa Tarim. Hii ni maneno, ni zile zao tu waziongeza zile. Lakini ungesema kwa mfano, na kuna 40 katika wale waliohudhuria vita vya Badr, kwa Kiswahili ungeeleweka. Au Kiarabu kusema mimman shahida Badran, ama ukawaita minal badriyin. Nitakupa athar. Sababu sisi alhamdulillah haya tunayozungumza tunazungumza kwa dalili, hatuzungumzi maneno kwa kutunga tunga. Alafu sijui nyinyi makhurafi mwaichukulia vipi dawa salafia? Nyinyi mwaichukulia dawa salafia ni dawa ya kucheka cheka, mchezo mchezo. Wewe wakabiliana na watu aina nyingine, sio wale mahizbi mliokuwa mkifanya mijadala ya ajabu ajabu ya bakora kwenye mimbari ya Ijumaa sijui ya nini. Hao ndio unadili na wao. Wewe wana salafiyun ndio hao, na wale wengine wasiojifahamu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu salla ala Sahl ibn Hunayf, alimsalia Sahl ibn Hunayf fakabbara alayhi sittan. Na hii faida pia tukupa pia, salatul janaza ina takbira sita, si mkashtuka mahurafi. Iko hii imethibiti ya hadithi. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu akajua huku nyuma watu watamshangaa ameleta takbira sita. Thumma iltafata ilaina, pokezi asema Abdullah ibn Mughaffal asema akatutizama, faqala innahu badriyun. Hakusema innahu min shuhada'i Badr, sababu huwa kufa shahidi, hakufa kwenye vile vita, amekufa nyumbani. Akasema innahu badriyun, ay mimman hadara ghazwat Badr, huyu ni katika wale waliohudhuria vita vya Badr, ndio maana mmepiga takbira sita kuonyesha cheo chake ni kikubwa sana. Kwa waitwa Badriyun, na mmoja muta Badriyun. Lakini kama nilivyotaja mwanzo, siwezi kumlaumu sana kwa sababu Kiarabu si lugha yake, si lugha yake. Angelikuwa Kiarabu ni lugha yake tungemlaumu sana. Sasa yeye angesema kwa sababu Kiarabu si lugha yangu mimi nimekosea, lakini kusema kuwa ili jambo eti yuwajaribu kujustify kuwa aliyosema ni sawa sawa, jamaa taratibuni, usifanye kibri.
Usifanye kibri, umekosea basi alhamdulillah nakosea, jazakallahu khairan, nikosoa yashaisha. Kaendelea kuzungumza na lugha aliyotumia huku mbele pia, sikilizeni vizuri.
Illa fi quran muhassanatin au min wara'i judur basuhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yani hawawezi wakajitokeza waziwazi hapa, sasa njoo bwana tuzungumze kilimo, huyu hapa huyu hapa, zungumza kupa nipa ni nikupe. Wao ni min warai hijab, nyuma ya pazia. Mtu akae tena akwambie bwana picha na video ni haramu, sura zake hazionekani, ni sauti isikike, itikadi yake kwamba sura ni haramu kuonekana. Kisha katika hizo rudud atatoa picha za watu tele. Mfano wake
Tayib, katika suala hili ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliyesema kullu musawwirin fi nar, wala sio sisi. Sisi tufuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maonyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukajiweka mbali na hilo jambo. Lakini hapa akazungumza kwa kejeli hili jambo, kama ambaye hawa watu wajificha. Hatujifichi sisi, si twaishi Mombasa hii mnoishi. Sasa hata siwaelewi nyinyi makhurafi. Mtu akiwajibu mashehe zenu akawaweka sawa, aambiwa atafuta nini? Atafuta umaarufu. Nini maana yake umaarufu? Ataka kujulikana, si ndio? Sasa kama sisi je, waona malengo yetu twazungumza haya kwa ajili ya kujulikana, si tungeweka na mavideo basi na mapicha ili tuonekane, watu wote watujue. Lakini sio malengo yetu hayo. Alafu kusema kwenye rudud waweka mapicha ya watu, watu wachukua zile clip watengeneza wenyewe, wala sisi hatujui chochote katika mambo. Yani nyinyi makhurafi, mimi nishawaambia mara kadhaa, lau kama ningelikuwa mimi najua haya mambo ya kompyuta ya kutengeneza hizi clip, mngekoma nyinyi, msingelala nyinyi, wallahi alazim. Na mimi ningelikuwa kila siku nalala saa 7 saa 8 nao mpaka watu wajue ni watu aina gani. Lakini sijui hapa yenyewe kwa rekodiwa hapa msikitini, hata sijui wabofa wapi wabofa nini, sijui chochote katika. Mimi kazi yangu nakaa hapa na wanafunzi nasomesha, alafu tusomeshana msikitini wazi, hakuna mtu ajificha hapa, tuko msikitini. Hata tunazungumza msikitini, si hati kuna kujificha. Tujifiche kwa lipi yani? Mna pembe? Hakuna mtu ajificha. Hata wajificha, tujifiche kwa nani? Kwako wewe? Lesh ايش عندك قرون? Yani una pembe wewe ndio sisi tujifiche kwako tusikuone, sio? Ikiwa ni jambo la taswiri, sisi twaitakidi ni haramu, ndio maana tukajiweka mbali nalo. So Mtume sallam ndiye aliyesema maneno hayo. Sasa usifanye istihza na jambo ambalo amelizungumza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Kwa hiyo labda hujaelewa wewe sababu gani. Sasa ndio maana nasema siwaelewi hawa watu. Mara nyinyi mtaka umaarufu, hatukuvuta mavile, mwajificha. Sasa vipi? Hii yanikumbusha wakati mmoja tuko majengo pale nyumbani, kuna bwana mmoja amwambia mwenzake, kama mwanamume kweli wewe simama. Yule yuenda zake yule jamaa akisimama, mbona uendi? Mbona uendi? Wallahi alazim. Sasa tumekaa pale twacheka, yule jamaa yajua kama huyu hamwezi, yuacheka yuenda zake. Kama mwanamume kweli mbona usimami? Amwambia tena. Yule bwana yusimama yamwangalia, mbona utembei? Amwambia hivi. Ndio hawa makhurafi sasa. Yaani ukifanya hivi uelewe zungumza nini. Tumalizie bana. Alafu nitalizungumza hili swala ambalo talimalizia hapa.
ni kama kumwambia mtu bwana zina ni haramu, lakini mfano wa zina ni hunu. Yaani akili zao habari zimepatikana na. Kwa hivyo tuwaomba hao, ikiwa ni wanaume kweli, tutumie lugha hiyo, ikiwa ni wanaume kweli, vijana wetu wako. Mohsin, hebu mkono bwana. Uko tayari? Uko tayari? Haya, Mohsin na elfu wako nyuma yake, wako tayari. Ikiwa ni wanaume kweli, nyinyi mna elimu ya kutaka kuelezwa hayo kwamba ni ya sawa ama si ya sawa, mushkili wowote mlionao katika tarika wako masimba hawa watapambana na nyinyi. Lakini ikiwa masala ya kukaa nyuma ya pazia kwenye kompyuta, mtu azungumze atakalozungumza, edit atakavyo edit, atoe atakavyotoa, Basi itakuwa ni kazi kubwa kila siku kuelezana haya. Kwa hivyo nimependa kwa
Haya. Kazungumza swala hapa ambalo wao mara nyingi hupenda sana kulizungumzia, na hapa akazungumza lugha ambayo si kwa kweli si lugha ya kielimu, ni lugha ya kihuni. Sema kuwa kama mwanamume kweli bodi. Wafikiria wanaozungumza watu wa biriani na pilau. Abudi maskini. Wacha tu waulize makhurafi wenzako wa majengo huko. Nenda kule kwa makhurafi wa majengo waulize masalafi wako wapi, watakuelekeza. Hizi si lugha za kutumika hizi. Tena usimtumie kabisa na kuonya kitu kimoja, usimtumie mtu wa majengo lugha hiyo, aweza kupiga kichwa. Yaani mbele yake kwambia hivyo, aweza kukupiga kichwa ukishtuka mtama, ukishtuka ya nini? Hizi lugha za kihuni huni, si lugha za kielimu. Lakini wacha sisi tueleze kielimu kwa nini salafiyun hawakai na hawa watu wakafanya mijadala, nipe nikupe, wewe mwenyewe kwamba nipe nikupe, nipe nikupe, yani yale kama mambo ya kama misemo ya leso yale. Jamani, yataka tufahamu kitu kimoja. Mara nyingi hili suala la mijadala au mwanzo aslan salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim, ili jambo wamelikataza, na mara nyingi ukilitazama kwa makini utalikuta kuwa ndani yake hakuna ikhlas, ni kila mmoja kutaka kujionyesha yeye wajua zaidi kuliko mwenzake, na mwisho wa kwisha wale watu wa batil, hata siku moja sijaona mtu akisema mimi nakubali hiyo haki naifuata. Ni mashindano tu. Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala asema, amma al-ba'ithu ala hadha fahuwa at-tarafu'u biidhhar al-ilmi wal-fadli والتهجم على الغير بإظهار نقصه، وهما شهوتان باطنتان للنفس قويتان لها. Kile kinachowapelekea hawa watu mfano wao kupenda sana haya mambo ya mjadala, njoo mjadala, ni kutaka kufanya kiburi juu ya watu. Na ingelikuwa ni mkweli basi hili la shuhada Badr pia singelikubali, ukaonyesha kwa wewe wapenda haki. Sasa tushakuona hili dogo hili limekushinda kulikubali ambalo liko wazi, wewe utakubali lipi? Yani malengo ya huyo mjadala ni nini? Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsanu illa alladhina dhalamu minhum. Ukimwona mtu ana inad, achana naye. Na sisi tumeona ahlul bid'ah wana inad. Al-Imam Al-Ghazali aendelea kusema ni malengo yake ni at-tarafu', kujinyanyua na kujidhihirisha kuwa na ilmu na fadhila kuliko wengine, na kuwavamia wengine kudhihirisha kuwa wana upungufu. Na ndio ukaona hapa hata kujiweka yeye, yani yeye level yake iko juu sana. Kuna wanafunzi 1000 hapa. Jamani, lugha hii hata sisi pia tuweza kuitumia. Mimi nataka nikuhusie kitu kimoja. Mwanzo, Alakh Abud, wewe ungeanza kuhifadhi juzu amma na tabaraka. Juzu amma na tabaraka, nenda kazihifadhi. Zihifadhi vizuri. Wacha hao walioko chini. Hata mimi naweza kuambia wanafunzi hapa walioko mbele yangu, nani atamfundisha kaida ule mtoto wake kija hapa? Nani atamfundisha? Ha? Na hakika hawajui kusoma kaida nurania. Wala si shuku ile. Sasa lugha hii mata mtu yote aweza kutumia, anaweza kusema onaje, nani hapa? Nani hapa atawafundisha wale wakija? Wewe wafikiri hawa watu wankaa hapa misikitini wahifadhi mutun, walihifadhi Qur'an, watu wamekaa kwenye ilmu masaa 24, kinachotenganisha wao na kusoma ni kulala peke yake. Waje kutuletea watu kwenye matari bana, taratibu bana, pole pole shekhi.
Hata wewe kukaa na ukiangalia wakaa wajadiliana na mtu kichwa kimejaa nyimbo za maulidi, si wajidharau wewe, wajishukisha hadhi yako bwana. Lakini hii ndiyo tabia yao, wapenda haya mambo. Lakini chukua maneno ya Imam Malik rahimahullah ta'ala. Ma'n ibn Isa rahimahullah ta'ala yaqul: انصرف مالك بن أنس رحمه الله تعالى يوما من المسجد وهو متكئ على يدي. Siku moja Imam Malik rahimahullah alitoka msikitini akiwa ametegemea mkono wa Ma'n ibn Isa katika wanafunzi wake rahimahumullah. Qala falahiqahu rajul, mara akaja bwana mmoja, kana yuttahamu bil irja, yule bwana alikuwa atuhumiwa itikadi yake ni ya murji'a. Faqala ya aba Abdillah isma' minni shay'an ukallimuka bihi, sikiliza, kuna kitu nataka kuzungumza na wewe. Wa uhajuka, nataka kusimamishia hoja, nikutolee hoja, nipe nikupe, nipe nikupe. Anambia Imam Malik rahimahullah, Imam Dar al-Hijra, wa ukhbiruka bi ra'yi, mimi nataka kukueleza wewe rai yangu. Qala fa in ghalabtani, ikiwa utanishinda, mfano tuchukulie umenishinda, itakuwaje? Qala in ghalabtuka ittabi'ni, nikikushinda itabidi unifuate mimi. Qala fa in rajul jaa akhar fakallamana faghalabana, kwa mfano mtu mwingine akaja akazungumza na mimi na wewe akatushinda sote wawili, hizo hoja zako na zangu, akatushinda sote wawili. Qala nattabi'uhu, tutamfuata huyo aliyekuja. Faqala Malikun, al-Imam Malik akamwambia, ya Abdallah, ewe mja wa Allah, ba'atha Allahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam bidinin wahidin, Allah subhanahu wa ta'ala amemtumiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na dini moja. Wa araka tantaqilu min dinin ila din, na mimi nakuona wewe toka kwenye dini moja uenda kwenye nyingine, waruka huku ukirudi kule. Sisi tuwaambie ni kitu kimoja, nyinyi makhurafi. Alhamdulillah, kwa neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala sisi tumeifahamu sunna, na si kwa sababu ni waerevu, la, ni neema na fadhila, fadlan min Allah wa ni'ma. Na twasema alhamdulillah, alhamdulillah kathira, twamshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii neema aliyotupa. Kwa hivyo ikiwa nyinyi hamjaifahamu sunna, nendeni mkasome, wasikilizeni wanaovyoni wa sunna. Sisi tushaielewa sunna, kwa hatuna shaka sisi na kile tunachokifuata. Jaa rajulun ila al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala faqala ya Aba Sa'id ta'ala hatta ukhasimaka fi ad-din, njoo hapa nijadiliane na wewe katika dini. Faqala al-Hasan amma ana faqad absartu dini, ama mimi nishaiona dini yangu, nishaielewa, naifahamu, nimeisoma. Fa in kunta adlalta dinaka faltamishu, ikiwa wewe dini yako umeipoteza nenda kaitafute. Na sisi pia tuwaambieni nyinyi makhurafi, ikiwa dini yenu mmeipoteza nendeni mkaitafute. Na tuwahusia someni vitabu vya salaf, mtayafahamu yale tuliyofahamu sisi. Lakini ikiwa wapo katika mashehe zao ambao huwaambia msisome sana, mkisoma sana mtakuwa mawahabi. Kuna mmoja asema hivi, msisome sana, mkisoma sana nyinyi mtakuja kuwa mawahabi. Kwa hivyo haya ndiyo maneno aliyoturudi nayo, mmeyasikia. Kuna hoja yoyote ya pengine labda ya kusimama? Kuna jambo la maana? Ni maneno tu zungumza, na mengine maneno ambayo si ya sawa, si ya kielimu, maneno ambayo yazungumzwa na watu wahuni wahuni, si sawa kuzungumza hivyo. Kwa hivyo ikiwa tatizo la msingi kabisa lililokugusa ni kuwa watu wamesema hakuna shuhada Badr waliozikwa, watu washaelewa maana yake.
Na kuwa kumbe kweli tumeelewa maana ya shahidi wa vita nini, na tukakueleza kuwa mtu aliyehudhuria vita vya Badr ambaye hakuwa pale aambiwa vipi, hawaitwi shuhada Badr. Baba, waweza kusema katika lugha ya Kiarabu hadha mimman shahida badran, katika wale walioshuhudia vita vya Badr, au waweza kuwaita hadha badriyun, na kiwa wengi badriyun, waliohudhuria vita vya Badr waitwa hivyo. Lakini huwezi kusema watu wamezikwa mfano Uturuki huko min shuhada Badr. Ni wangapi katika shuhada Uhud ambao walihudhuria vita vya Badr? Lakini waitwa shuhada Uhud. So ushatumia neno shuhada, laeleweka kisheria kuwa ni wale waliouawa katika vita, na tumeeleza masahaba, Mtume sallam ameuliza, wakasema shahidi kwa wao ni yule aliyeuawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hilo nafikiri lishakuwa wazi, na kitarehe waongeleta tu kwa mfano albidaya wa nihaya ama tarehe yoyote ambayo inajulikana ikatuonyesha kuna sahaba mmoja tu amezikwa Tarim, mmoja tu. Na turudia tena, lau kama kungelikuwepo na sahaba mmoja tu amezikwa Tarim, angejengewa hata ghorofa 5 juu yake pamoja na fundo juu, kama vile walivyozua kaburi wakasema la Mtume Hud alayhi salatu wassalam kule Hadramut. Sasa hivi wamejenga fanadi, wamejenga yani biashara, watu wako biasharani, wasema kuna kabri ya Hud, na si kweli, si kweli. Mtu aweza kuuliza, na wewe wajuaje si kweli? Sikilizeni niwaambieni kitu kimoja. Ndio naambia, mkiwa mwaizungumza Hadramut, tizameni mwazungumza na nani. Kwetu nyumbani alikozaliwa babangu mzazi ni hapo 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 mnapopaita sijui kabri Hud, na wazee wote wajua ni uongo. Juzi juzi tu si kitambo ndo wamezua hii. Sasa tukizungumza twajua tuzungumza kitu gani, si tuzungumza tu kwa kichwa chetu twatunga tu. Ndivyo ilivyo. Kwa msiwadanganye Waislamu. Na wewe Muislamu ikishakudhihirikia kuwa shekhe wako muongo, mfuate, mpe nasaha, atubie kutokana na huo uongo. Au haifai kupokea hadithi ya mtu muongo hata baada ya kutubia. Baadhi ya wanaovyuoni wanasema tosha, maana tuwajuaje ile tauba yake ni kweli ama si kweli? Hiyo ni baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwenye kupokezwa hadithi haikuwa kando. Katika jazaa ya muongo walikuwa hata akija kusema ukweli pia wamkatalia, kuonyesha tabia ilivyokuwa ni mbaya sana ya uongo. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr. نسأل الله سبحانه وتعالى يثبتنا على الحق حتى نلقاه وراض عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.